Imeharibika.
Ah, pole sana.
Na maombeni munisaidie baiskeli nianze kutembea.
Yo boy, asubuhi ya mafanikio kama unavyoiona inaanza na jua la utosi, na kama unavyoona leo kwenye exclusive interview nimekusogezea mmoja kati ya sister yetu ambaye najua watu wengi wanamfahamu kwa sababu washakutana naye sehemu nyingi nyingi. Nikaona sio mbaya leo na sisi kama BMS TV tuweze kupata nafasi ya kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho mtazamaji wetu ulitamani kukisikia kutoka kwake. Ni muda mwingi Blue Boy Wakshua na Da Cecilia hawajakaa chini kuweza kuzungumza. Kwa hiyo leo tuna machache mengi ya kuongea kuhusiana, tujue kwanza anaendeleaje. Ni muda sana sijaweza kuongea naye. Subscribe, like, comment. The first one kila day kupata update zetu atupoi at boy. Niachie muda wako tuweze kumsikia Da Cecile kwa siku ya leo. Dadangu, unaendeleaje?
Salama kidogo.
Uko sawa?
Kwa sawa.
Hiyo kidogo inatokana na nini? Unaumwa au?
Nilikuwa naumwa sana tu.
Lakini sasa hivi
Nishakuwa nafuu.
Ushakuwa nafuu. Nimefika mpaka nyumbani, tuseme kwanza asubuhi imeanzaje kwako?
Eh?
Nimefika mpaka nyumbani, nimeona mazingira yako fresh, tuseme asubuhi imeanzaje?
Njaa tu.
Njaa.
Eh.
Yaani hakuna hata chai.
Eh.
Na mimi nitegemea nikifika hapa nitakuta chai tunatumia nini?
Mboga ndo natusumbua.
Mboga ndio inawasumbua. Lakini asubuhi sinaoga inakuwa ni chai.
Ah, hatuzoei machai chai hapa.
Yeye mnazoea tu ugali.
Kama mimi hivyo. Ah, kwangu kunywa chai ni hafifu sana.
Okay. Watu watatamani kujua hali yako kwa sababu ni muda sana mimi na wewe tujakaa chini tukazungumza. Wanatamani kujua kwamba Da Cecile sasa hivi anaendeleaje kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kifamilia.
Ah, baiskeli tu inaniboa tu, siendi kanisani na kanisani ndo napataga misaada.
Baiskeli imekubwa imeharibika au?
Imeharibika.
Ah, pole sana.
Na maombeni munisaidie baiskeli nianze kutembea.
Ah, pole sana. Na mpaka sasa hivi ni kama muda gani hivi hufanyi shughuli zako kutokana na baiskeli kuharibika?
Ah, itakuwa na miezi na miezi.
Ishakuwa na muda kabisa. Ai, pole sana. Waambie basi watazamaji wetu wanaotazama sasa hivi chochote kitu kuhusiana na baiskeli yako.
Mikutano mbili siimbi hivi.
Na watu hawajakuzoea hivyo, wewe ni mwanakwaya mzuri.
Eh.
Pole sana.
Wamenichangaa siimbi wakalaumu sana.
Kumbe wanashindwa kuelewa kwamba tatizo ni baiskeli. Tukiachana na baiskeli, ni vitu gani vingine ambavyo vinakusibu?
Ah, matatizo mbalimbali tu. Yaani umo nyumba umo na hatari sana umo. Naombeni munifanyie hifadhi ya kukaa sehemu ya kulala umo.
Kuna hatari gani? Tuseme una godoro, kitanda au nini?
Ah, godoro nipo. Lakini bibi vene hakuna fanya vinanichukiza sana. Hakuna chukiza watu sana. Ananiambia umo umo hivyo mko mavyo. Hata na mimi nitaumwa.
Bibi ananiambia humo ndani namna
Choo kubwa umo, choo ndogo umo.
Bibi anasumbuliwa na matatizo ya ugonjwa.
Ah, choo gonjwa. Siku moja moja ni uzee, tuko naona ni uzee. Ako natukanana, wakimwambia ako natukanana. Hatumwelewi.
Okay. Kwa hiyo ndio unataka watu wakufanyie tuseme kama wakujengee nyumba yako.
Eh.
Ai, pole sana. Mtazamaji wetu wa BMS TV, kama unavyosikia nazidi kupiga story na dada yangu na ameelezea changamoto zake. Amesema kwamba sasa hivi baiskeli inamsumbua, ni muda sasa, amepitisha mikutano miwili hajaimba, na kama mnavyomjua ni mwimbaji mzuri, waga akosi kwenye mikutano, waga anaimba imba, lakini sasa hivi ni mikutano miwili haimbi kwa sababu kutokana na baiskeli imeharibika. Lakini pia amegusia, amesema kwamba anakaa na bibi yake. Watu wengi wanafahamu hilo, analala na bibi yake, lakini bibi yake tuseme uzee sasa hivi unamsumbua pamoja na magonjwa. Kwa hiyo anajisaidia choo kubwa ndani pamoja na choo ndogo ndani. Kwa hivyo inakuwa inamtesa hata Cecile, naye itamletea magonjwa kwa sababu wanakaa wao wawili. Alikuwa anaomba kwa mtu mwenye moyo wa kusaidia, mtu mwenye moyo wa huruma aweze kumshika mkono. Anahitaji kujengewa hata nyumba yake pembeni, nyumba ambayo itakuwa tu ni nyumba ndogo kwa ajili ya yeye kujisaidia kwa kuweza kulala. Tofauti na hivyo, hakuna vitu vingine ambavyo unaweza kuwaambia watu.
Na vitu vingi nashindwa kusema.
Wewe jisikie huru tu ongea.
Nasema hivi, ongereni sana kwa kunisikia. Pongezi sana. Misaada yenu yote nahitaji kinga tu.
Ni cha maana
Kinga ndio cha maana. Nikipata kinga nitapata msaada mwingine.
Ndio. Okay. Labda nimalize na
Lakini watu wameniboa, hamkuji kuniangalia. Naumwa wiki hivi na nusu naumwa, hamkuji kuniangalia hata kunipa matibabu, eti ule mwenzetu naumwa, eti kunipa matibabu hakuna, tukuona hata TV hata moja. Niliona kijana huyu nikamchokoza akasema hata tumwangalie dada Sesile kwa siku ya leo.
Lakini huenda wengine watakuwa wanakuonaga mtaani lakini hawajui hata nyumbani unaishi. Ungewaambia basi ili waje kuona mmoja mmoja.
Wengine hawajui nyumbani. Nipende kata saba yote ya pili.
Ndio. Hivi dada Sesile wago unapendelea kula vyakula gani? Wago unapendelea kula vyakula gani?
Kabuchungu, ugali.
Yaani wago unapendelea kabuchungu sana kuzidi hata wali.
Dagaa. Dagaa mbichi, dagaa za Kigoma, kila chakula nakula tu.
Okay.
Alafu mamboga mboga hiyo ni yangu hiyo.
Ndio chakula
Na nyama.
Ndio vyakula ambavyo wago unapendelea sana. Basi sister, mimi nashukuru na najua ulichokiongea watu wamekisikia na wamesikia matatizo yako, na hisi watakushika mkono na hisi hawezi wakakuachilia, watakusaidia hapa hapa. Lakini nashukuru sana mtazamaji wetu wa BMS TV, niite Inti Reporter Blue wa Kishua. Kama unavyoona kuna moja na mbili tatu, nilikuwa napiga story na dada yangu Sesile. Tumeongea machache mengi kuhusiana na kile ambacho mtazamaji wetu umemsikia mwenyewe akikiongea. Amesema kwamba muweze kumsaidia. Kitu muhimu sana ni beskeli, anataka arudi kwenye kazi zake kama kawaida. Tuzidi kumsikia dada Sesile akiimba kwaya kama tulivyomzoea. Subscribe, like, comment, the first one kila day kupata update zetu. Atupoi at boy. Kwenye mic ni Blue Boy akishua ben camera, niko na director Madiba. Sina la ziada, niweze tu kukwambia chao.